Naam, karibu ndugu wa Agalus TV. Leo tuna tukaangalie miongoni mwa ugonjwa ambao ni hatari zaidi kwa kuku ni ugonjwa wa typhoid. Ugonjwa huu ndugu yetu unaweza ukamaliza kuku wako kwa muda mfupi sana. Kuku wanaweza wakafa wote kwa muda mfupi sana. Na katika somo la leo tutaenda kuona ni dalili zipi ambazo unaweza kuzitambua kwa kuku kwamba kuku wako wana ugonjwa huu wa typhoid, lakini tutaenda kuona ni dawa gani uweze kuzitumia ili uweze kuwasaidia kuku wako waweze kupona ugonjwa huu wa typhoid. Ugonjwa huu unashambulia kuku wa aina zote, lakini kwa kuku wale wenye umri kati ya mwezi mmoja hadi miezi miwili, hapa ndio wapo katika hatari kubwa sana. Hasa za kuku wa kienyeji wanashambuliwa sana na ugonjwa kama huu, lakini sio wa kienyeji tu, hata wa kisasa au chotara pia wanashambuliwa na ugonjwa kama
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
huu. Kuna ugonjwa kama huu jamii ya typhoid ambao unashambulia sana vifaranga. Hii tushaikueleza katika masomo yaliyopita. Vifaranga ile yani kinyesi kinakuwa kinagandia kwa nyuma hii. Hii ni ugonjwa ambao vile vile ni hatari sana, ni jamii mojawapo ya typhoid, lakini inawapata sana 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 vifaranga. Na ugonjwa huu mara nyingi huwa unaanzia kwenye, yani unabebwa kwenye yai. Yani kuku ambaye akitaga yai ambayo ile yai linakuwa na matatizo kama haya, basi ugonjwa huu unaweza ukaenda mpaka kwenye kifaranga ambacho kikizaliwa tu au kikitolewa kile kifaranga, basi kinakuwa tayari kina maambukizi ya vimelea vya hawa wadudu ambao jamii ya bakteria ambao vifaranga hawa wanakuwa nao. Kwa hiyo baadaye wewe unakuta ukikaa nacho kifaranga chako kwa muda mfupi sana, ndani ya wiki mbili za mwanzoni zile mara nyingi sana huwa wanaanza kuonyesha dalili kama hizi za kinyesi kugandia nyuma. Sasa hii ni tiba yake ipo kabisa ambayo tushaelezea namna gani ya kuweza kupambana na ugonjwa kama huu. Leo tuende tukaone typhoid ya kawaida ambayo yenyewe inatokea hasa kwa kuku wakubwa kwenye umri kati ya mwezi mmoja hadi miezi miwili, lakini inaweza ikatokea hata umri mkubwa zaidi, miezi mitatu na kuendelea kwa wale kuku wa kienyeji. Lakini ugonjwa kama huu ukitokea kwenye banda lako, basi usipokuwa makini kuku wako wote wanaweza wakafa. Hebu tuende tukaangalie dalili za ugonjwa huu na tiba yake katika somo hili la leo. Ndugu yetu, moja ya dalili ambayo unaweza kugundua ugonjwa huu wa typhoid kwa kuku wako ni kuangalia katika upanga. Yaani hapa sasa upanga wa kuku unatakiwa uwe na rangi ambayo tulishaelezea magonjwa ya upanga, yani dalili za magonjwa ambayo kupitia kwenye upanga. Lakini ukiona rangi ya njano unapauka, upanga wa kuku unapauka. Angalia kama hapa kuku huyu hapa tayari ameonyesha anakuwa na dalili hizo typhoid mapema kabisa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kukuonesha kuku wako ni mgonjwa kupitia kwenye upanga wake, kabla hata hajaonyesha dalili zingine kama kuhara na vitu kama hivyo, jitahidi sana kuzingatia upanga wa kuku, kwa sababu hapa unaweza kugundua kuku wako mapema sana. Kwa hiyo ukiona rangi kama hiyo ya njano, basi hiyo ni moja yapo dalili hiyo ya ugonjwa huu wa typhoid ambayo inamnyemelea kuku wako. Lakini utaenda kuona dalili nyingine ya kinyesi. Kinyesi kinakuwa rangi ya kijani au njano, inakuwa na njano ambayo inaambatana au rangi ya kijani. Sasa dalili kama hivi vile inaonyesha kwamba ni dalili ya typhoid kwa kuku. Lakini kinyesi hiki mara nyingi huwa kinagandia kwenye manyoya kwa nyuma. Yaani kunakuwa na muharo fulani wa njano ambao wenyewe unakuwa unabaki kwenye manyoya sehemu ya nyuma kwa asilimia kubwa sana. Na kipindi kama hiki basi kuku huyu huwa anapoteza maji mengi sana. Lakini kitakachokufanya sasa uweze kutambua vile vile ni kwamba utaangalia ulaji wa chakula. Kuku wako atapoteza hamu ya kula, lakini atakuwa na kunywa maji mengi sana. Yaani maji utaona muda mwingi sana anatumia kwenye kunywa maji kuliko kwenye kula chakula. Hii ni ishara kwamba mwili wake ushapoteza maji mengi sana kupitia kwenye kuhara. Lakini dalili nyingine ndugu yetu huwa kuna dalili ya homa, yaani kuimgusa mwili wa kuku unakuwa mwili unakuwa wa joto. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ya ugonjwa huo wa typhoid. Lakini vile vile utaenda kuangalia kuku unakuta anasinzia au anapata muda mwingi sana kama yani anajikunyata lakini analala au analala kwa muda mrefu sana, macho huwa yanafumba. Ukiangalia kama anajikunyata kama hivyo, lakini hawezi kuchangamka hata kidogo, anatulia na anajitenga. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba moja kwa moja kwamba kuku wako ana typhoid. Sasa dalili kama hizi zikizidi kuendelea kwa kuku, ananyong'onyea kabisa, lakini mwisho wa siku unakuta anaweza kafa, na wataweza kufa kwa muda mfupi sana. Yaani wakianza kuhara, yani ndani ya wiki moja ile ya mwanzoni, unaweza ukakuta kuku wako Karibia nusu ya kuku wako wanaweza kupoteza maisha kwa sababu ya ugonjwa huu wa typhoid. Na ndugu yetu, kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu, hakikisha kwamba kwanza unawatenga kuku wote ambao wanaonyesha dalili hizo za typhoid ambazo tumezitaja hapo. Lakini cha pili basi unahakikisha basi unawapa tiba au dawa. Jitahidi sana kutembelea duka la madawa na utapata dawa. Dawa zipo nyingi, lakini miongoni mwa dawa hizo ni kama hizi hapa ambazo tukaweza kuonesha hapa. Zitakusaidia wewe kama mfugaji, ukipata mojawapo itaweza kusaidia katika kutibu ugonjwa huu wa typhoid. Basi tunaomba endelee kubaki nasi katika chaneli hii. Tunakuahidi katika somo linalofuata tunakuangalia hizi dawa tulizotaja hapa ni dawa za dukani, lakini tutaenda kuona tiba gani za asili ambazo unaweza kuanza nazo, unaweza kuzitumia kwa ajili ya kutatua changamoto hii ya typhoid. Baki kwenye chaneli hii hii na hii katika somo litakalofuata uweze kujifunza tiba mbalimbali za asili ambazo zenyewe zina uwezo wa kupambana na ugonjwa huu wa typhoid.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.